Mheshimiwa Spika, tarehe 18 ya mwezi huu, wiki iliyopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizindua barabara ya Tabora kwenda Mpanda kilomita 343. Wananchi wa jimbo langu la Katavi pamoja na wananchi wa mkoa wa Katavi wamenituma nitoe salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Wanamshukuru sana na wanaishukuru serikali kwa kutenga jumla ya shilingi bilioni 473 na kuhakikisha kwamba barabara hii imekamilika kwa lami kutoka Tabora hadi Mpanda. Mheshimiwa Spika, sipendi kukumbuka tulikotoka kwa sababu kabla ya kujengwa barabara hii kwa kiwango cha lami, kipindi cha masika tulikuwa miezi mitatu minne hatuwezi kuitumia hiyo barabara. Ndo barabara fupi inayotuunganisha na makao makuu ya nchi Dodoma, pamoja na wakati ule ikiwa Dar es Salaam. Tulikuwa kipindi cha masika ama upite Nyakanazi mpaka Kigoma ndo urudi na barabara ya Uvinza kuja Mpanda, au upitie kwako Mheshimiwa Spika Mbeya uende Tunduma ndo ukazunguke Sumbawanga ndo uende Mpanda. Kwa kweli wananchi walikuwa wanateseka, wanatumia gharama kubwa. Sasa angalia mazingira kama hayo, kama kuna mgonjwa kweli angepona? Lakini sasa hivi ndio maana wananchi wa mkoa wa Katavi wamenituma nimshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba sera ya ujenzi imeahidi kuunganisha mikoa yote. Sisi kwanza tunashukuru kwamba mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi umeunganishwa. Lakini pili, tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri tayari umesha saini mkataba wa kutoka Kibaoni kwenda Sitalike. Maana yake ni nini? Barabara ile ikikamilika tutakuwa tumeunganishwa na mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi. Lakini tunazidi kuomba kwamba kazi imeshaanza, tuna kilomita 37.5 za kutoka Mpanda kuelekea Uvinza. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba wakati utakapohitimisha, hebu tuambie umejipangeje kukamilisha hii barabara ya kutoka Katavi kutoka Mpanda kwenda Uvinza ili tuweze kuungana na ndugu zetu wa Kigoma. Lakini pia wananchi wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba hii miaka iliyopita mitatu minne alitoa bilioni 48, ametujengea bandari ya Karema. Na niwaambie tu wachumi wetu wa Wizara ya Ujenzi pamoja na Uchukuzi, angalieni wenzetu wa DRC. Wiki iliyopita meli ya kwanza imetia nanga bandari ya Karema, pamoja na kwamba imekamilika kwa 80% na imekuja na mzigo mkubwa wa kopa. Wameshaona faida ya barabara ya kutoka Tabora kwenda Mpanda na faida ya kujenga bandari ya Karema. Wameanza kuleta mzigo ili uweze kuja mpaka bandari ya Dar es Salaam uweze kupeleka kwenye soko Asia. Mheshimiwa Spika, usafirishaji wa mizigo kutoka DRC ni ama utapita bahari ya Atlantic kupita South Africa au upite bahari ya Hindi. Lakini kusafirisha kupitia bahari ya Hindi na Asia ndo kwenye soko ndo njia ambayo ni rahisi. Ndio maana unaona wenzetu wameharakisha sana kuanza kuitumia hii bandari ya Karema, na kwa sababu lami tayari ipo kutoka Mpanda mpaka Tabora, wanaitumia hiyo ili kupeleka mzigo bandari ya Dar es Salaam na sisi tuweze kuongeza uchumi. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Spika, namuomba Mheshimiwa Waziri, hebu tupe neno sasa. Hii barabara ya kutoka Mpanda kwenda Karema takriban kilomita 110, una mpango gani na hiyo barabara? Mimi nikuombe sana utakapokuwa unahitimisha bajeti yako, sina mpango wa kushika shilingi kwa sababu sisi Wanakatavi tuna furaha sana kwa hilo. Kwa hiyo tuna imani kwamba utaendelea kutukumbuka. Lakini pia una taasisi nyingi Mheshimiwa Waziri. Una taasisi ya TANROADS, una TPA, una kampuni ya meli Tanzania, una TBA, una TEMESA, una reli TRC na mamlaka ya hali ya hewa. Ile barabara ya kutoka Mpanda kwenda Karema tunaomba sana pia ijengwe reli. Tuna imani kwamba mzigo wa kutoka DRC utakuwa mkubwa sana Mheshimiwa Waziri. Na cha kufanya, kwa sababu tunaendelea kujenga reli SGR, Mimi niombe kutoka Mpanda kwenda Karema tuweke tuta la SGR, lakini reli tuweke ya mita gauge. Baadaye tutakapokuwa uchumi umekaa vizuri, tutakuja kung'oa ile reli kwa sababu tuta litakuwepo, ili tuweze kuweka sasa yale mataluma ya SGR. Mheshimiwa Spika, jana kulikuwa na uchangiaji hapa kuhusu Mwanza, Ziwa Victoria, kwamba tunajenga meli Ziwa Victoria. Mimi nilikuwa waziri wa wizara hii. Uganda kila mwaka kuna mzigo wa tani milioni 7 mpaka 8. Kwa hiyo kitendo cha kujenga meli Ziwa Victoria kiendelee, na katika ile tani milioni 8 sisi huku kupitia bandari ya Dar es Salaam inapita tani haizidi 300,000, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kuna soko ambalo ni zuri kabisa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba, na niombe tu kwamba wachumi wa Wizara ya Uchukuzi pamoja na Ujenzi, hebu harakisheni, soko la Uganda lipo na hawana sehemu nyingine ya kupitisha. Naona unaniangalia Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana na naunga mkono hoja. Asante sana.
Haya, asante sana.